Let's talk about football. Mimi naitwa Ball Dancer. Today bwana, tuko uwanjani na tulichokifuata ni kimoja tu, kuja kupiga story na mkali wa football anaitwa Fiston Kalala Mayele. Nafikiri unawezekana ukawa ni moja kati ya watu ambao unawafahamu sana sasa hivi kwenye soka la Tanzania na East Africa kwa sababu ya makubwa ambayo amefanya, kwa sababu yeye pia ni goal getter, tunaweza tukasema hivyo. Mambo vipi bro?
Kama kawa kaka.
Uzima upo? Hebu shangilia kidogo kama Mayele. Aha.
Inatosha kaka.
Inatosha eh. Bwana wewe wanakutambuaje?
Wananitambua kama Mayele. Ilikuwa ni kama miezi mitatu iliyopita nimehamia mtaa huu hapa Kinyerezi. Nikaja yani kwa mara ya kwanza yani bwana mpira ujifichi kama unavyojua. Bwana mimi nalijua goli sana.
Niangalie mimi kwanza, unalijua goli wewe kweli?
Nalijua goli sana. Umeona? Kwa nikacheza ni siku ya kwanza tu. Nikafunga kamba kama 4 hivi. Wanangu wakaanza kuniita Mayele. Yaani sio kwa sababu nina ndevu au nina muonekano wa Mayele, kwa sababu ninashinda. Yaani nalijua goli sana hivyo yani.
Ulikotoka ulikuwa Mayele pia ama hapa tu?
Kote nilikuwa nacheza Makabe, nimecheza daraja la tatu, sema mihangaiko ya maisha, kusoma nini. Nikaachaga kule yani nikaachanaga nao, nikamia huku tena kwa shughuli za maisha, ikabidi tena nianze kufanya mazoezi upya. Yaani kote mimi nilikuwa naupiga hivyo.
Tuongee ule ukweli. Soka sasa hivi kwako ni burudani ama soka ni malengo?
50-50.
50-50.
Yeah.
Kuna muda kama burudani, kuna muda kama malengo.
Ni iko hivi, ngoja nielezee kwa hivyo. Yaani kuna sometime moja kwenye soka ni unahitaji hela. Kwa upande mwingine natafuta hela ili niweze kuishi, niweze kufanya haya mambo ya kisoka. Yaani nafanya mambo mengine ili niweze kuishi haya maisha ya kisoka, kwa sababu nisipozitafuta zile hela kwenye mazingira mengine siwezi kununua viatu, si ndio? Kama hivyo.
Lakini si unapiga ndondo, ukipiga ndondo, ukijiengage zaidi kwenye mpira, yani ukaingia kabisa kwenye mpira, manake unakuwa unapata kuna fedha kule ambayo unaipata inaweza kukununulia mahitaji yako ya vifaa na vitu vingine.
Yeah. Kama jana yenyewe nimetoka kucheza ndondo, hivyo ndondo tunapiga ila hazitokei kila siku. Lazima ufanye shughuli nyingine za kimaisha ili upate hela.
Kwa mfano shingapi mimi nakuhitaji, nakuja hapa bwana, mimi namtaka Mayele.
Inategemea na uzito wenyewe wa mechi.
Inategemea na uzito wa mechi. Kwani kuna mechi wewe uziwezi?
So kwamba kuna mechi siziwezi. Yaani kuna mechi nyingine unaweza kuta yani zile kimfano ndo mko mnacheza mechi tatu ndo kwanza ndo mechi ya kwanza, kuna nyingine nusu finali, kuna nyingine ni robo, afu kuna nyingine ni finali. Kwa kama hivyo yani.
Ukiachana na watu kukutambua kama Mayele, sasa wanakutambua kama, yani jina lako halisi ni nani?
Jina langu halisi naitwa Justin John. Yeah,
Ni mwenyeji wa Dar es Salaam ama hivi?
ni mwenyeji wa Dar es Salaam. Yeah.
Na
Yangu ni Mbezi. Huku ni mizunguko tu ya kimaisha, lakini makao makuu nilipozaliwa nimetokea Mbezi Makabe. Yeah.
before ya Mayele kuja Tanzania, kwa sababu tunaamini ndio msimu wake, sio tunaamini, tunasema ndio msimu wake wa kwanza, na alivyokuja ameamsha vipi hisia za soka kwenye moyo wako na kujituma labda kufikiria malengo mapya baada tu ya kuja Mayele Tanzania?
Yaani kivipi si kweli?
Kwa maana ya kufananishwa na Mayele kumekupa tuseme msukumo gani sasa kwenye kupambana kwenye soka?
Yaani lolote linawezekana, yani alivyokuja yeye ni kwamba ni mimi nimepata mwamko, ni kwamba lolote linawezekana, kwa sababu kabla sijaitwa Mayele walikuwa wananiitaga Cavani.
Ah bwana. Wewe angalia miguu kwanza, miguu ipo. Kweli Edinson Cavani. Hebu tuone Edinson Cavani kidogo. Basi naomba mpira wangu, naomba mpira wangu, naomba mpira wangu. Mtu akisema control chumba unaelewa nini?
Control chumba. Yaani inategemea unapewa mali hapa una control mpira hadi pale. Haina, unataka ukipewa mali hapa ikae hapa hapa. Ukae nayo hapa. Yaani uweze kuumiliki ule mpira yani.
Mchezaji gani Tanzania control chumba?
Bwana. Hapo nitafutia lawama.
Mimi sikutafutia lawama bwana. Si unasema ukweli. Unajua unawezekana ukawa control chumba lakini ukawa unafanya makubwa. Si ndio bwana? Mimi Ulaya namjua control chumba kidogo yupo Lukaku. Au sio? Control chumba lakini ni goal getter mzuri pia. Wewe nani control chumba Bongo?
Bwana mimi sijui control chuma nani, lakini mimi Mugalu simuelewagi. Huyu mchezaji wetu wa Simba simuelewagi.
Kumbe Kumbe mchizi ni Simba. Ah.
No, yani
Usikane Simba lakini.
sikani kwa timu yetu sisi hamna mchezaji mwenye control chumba. Ila bwana kwa wapinzani pale striker wao bwana kidogo at least hata control SS muelewagi.
Nani?
Mugalu.
Mugalu mwelewi. Control chumba Mugalu. Okay.
Bwana minguvu nguvu michuma chuma. Kama hivyo.
Mali haikai.
Naikai.
Sawa. Pale Yanga, wewe ni mshabiki wa Yanga pia? Kindaki ndaki kabisa.
Yeah.
Au kwa sababu ya Mayele nini ile ukaona?
Hapana. Hapana. Yaani first of all mimi nilikuwa ni kibongo bongo, mimi nilikuwa sifuatilii mpira. Mimi nilikuwa yani ninapenda ni hivyo nafuatilia Manchester, yani ligi hizi La Liga, hizi Premier League, English League hizi, Serie A, yani hizo ndo zilikuwa ligi zangu. Yani mimi ukinikuta yani mishale yangu saa 4 4 yani kwenda kuangalia mipira ya mbele yani. Mpira wa bongo mimi nilikuwa sifuatilii. Ila kuanzia kama 2020 hivi, yani ikawa kama ina mwamko fulani hivi hizi timu, yani kuna mwamko wa kuangalia mpira, yani wewe mwenyewe una enjoy, yani soka linaonekana hivyo, upinzani mkubwa. Kwa yani unapata mwamko mwenyewe, mbona huku nchini kwetu na kwenyewe sasa hivi kushakuwa na mwamko. Kwa hiyo ilikuwa kama hivyo.
Kwa hata alivyokuja Mayele pia ikaamsha sana hisia kwa.
Yani inaamsha hisia yani hivyo, yani hata vijana wanapata mwamko. Yani wanaona da lolote linawezekana, yani ukiongeza juhudi hivyo unaweza likatokea lolote. Yeah.
Ushawahi kujaribu kufanya majaribio labda baadhi ya timu?
Hapana. Nishaendaga trial, nilienda trial kama nilienda Insta ile. Tuliendaga trial kama hivyo. Ila kucheza na timu hivi hizo ndo mara nyingi yani, lakini trial sija, yani kufanya trial sijawahi. Lakini mimi nishazoea ile nachukuliwa tunaenda kucheza na timu kama KMC under 23 tunaenda kucheza nao hivyo Simba. Yeah.
Ushawahi labda kujiposti afu kamtagi Mayele au akuone? Ila ukiwa unafanya vitu yani.
No, ila namfuatilia.
Unamfuatilia.
Yani first of all nimemfollow. Yani Insta nimemfollow yani. Yani namfuatilia yani vitu vyake vyote, yani maisha yake yeye ya kimpira na kifamilia, yani all of them na nafuatilia.
Kwa sasa hivi mwanangu unaishi kama Mayele kweli.
Yeah. Yani role model. Yeah, ni role model.
Zamani alikuwa nani? Ah, zamani alikuwa Cavani. Ah, umenikumbusha. Kwa hiyo hujawahi hata unasema unatafuta hela kwa ajili ya kununua vifaa ama kwa ajili ya kufanya mambo ambayo ya kisoka, si ndio? Kwenye fedha yako hiyo, si ndio bwana? Hujawahi kufikiria hata siku moja ukasema bwana, mimi hapa nitamkodi kameramani aje anishuti uwanjani, niue yani, afu niwatagi baadhi ya watu, baadhi ya timu wanione mimi, maana mimi uwezo wangu ni kama Mayele kweli.
Yeah, hilo nishawahi kufikiria. Nishawahi kufikiria kwani mara ya kwanza kabisa brother alivyonitafutaga nikasema kumbe ya mambo yanawezekanaga. Yani ishaingia kwenye akili yangu nikasema yani sio kushoot, yani mimi yani kwenye kushoot hapo nimeongelea, ila mimi akili yangu ya kwanza ilikuja kwenye picha. Juu yule brother nikiwa uwanjani pale kuna picha fulani hivi ukizipiga unaweza ukatagi watu wakakuona hivyo yani. Yeah.
Bwana ndio hivyo, huyo ndo Fiston Kalala Mayele anacheza hapa Estadio di nini mwanangu hapa? Anacheza hapa Kecha Estadio Kinyerezi hapa. Kuna uwanja unaitwa Kecha Estadio Stadium hapa, anakipiga kweli kweli. Na katika mipira mingapi, assist ngapi wewe una, kwa mfano kwenye assist tatu za maana, yaani umepewa assist tatu, assist ngapi nani, mipira mingapi hapo unaweka kambani?
Miwili.
Miwili.
Yani hiyo ni uhakika, hiyo ni 100%.
Lakini Mayele kuna assist anapewaga assist labda tatu, zote tatu anakosa. Wewe
Wana mimi kufunga ni starehe yangu. Napenda kufunga. Kwa hiyo mimi yani hata ukiwauliza wanangu hapa, yani wenyewe wanaelewa kufunga ni starehe. Yani mimi kwenye mipira mitatu 100% miwili lazima kamba. Yani ule mmoja ule 84 hivi 86, 84 86 hivi asilimia hapa.
Kwa mmoja inawezekana ukawa mwamba hivi. Kwa hiyo assist tatu magoli mawili, yani unafunga.
Magoli mawili.
Kweli?
Kweli.
Una uhakika?
Hakika.
Tufanye challenge. Tufanye challenge mimi na wewe.
Tufanye challenge bro.
Tufanye challenge eh? Bwana naomba goli. Naomba goli bwana. Ngoja tufanye challenge hapa. Mimi na wewe ngoja tufanye challenge. Let's talk about football, yeah? Au sio eh? Mpira usiuogope, sio wa Simba.
Mwekundu tu. Mwekundu kawaida, au sio bwana? Moja, mbili. Hatua tatu tu. Au sio ndugu yangu? Hatua tatu tu zinamtosha Mayele kuweka kambani. Nataka unafunga then unashangilia kama Fiston Kalala Mayele. Unafunga then unashangilia kama Fiston Kalala Mayele. Ah! Bwana, assist ya kwanza hiyo eh. Mwanangu simesema assist mbili wewe kamba, assist tatu zote kamba. Unafunga una celebrate kama Fiston Kalala Mayele vile, au sio bwana? Hiyo amepata assist ya pili nje. Tena sio on target wala nini, off target. Mpira wangu uko wapi? Mpira uko wapi? Sawa sawa sawa. Ya tatu. Vipi ndugu yangu? Shida nini? Shida nini? Shida nini?
Shida ya kwanza bwana, mpira wetu hauna upepo. Wewe mwenyewe umeuona.
Ah. Wanataka kuniambia gozi la ng'ombe halina upepo?
Shida ya pili, umeona ni sio kwamba nimekosa kwenye zile goli
Mwamba pia ni sehemu ya kukosa.
ya
Kwa shida nini?
shida mpira upepo.
Haina noma bwana, huyu ni goalgetter mwingine kutoka Estadio Dikechi hapa Kinyerezi, na nikwambie tu jamaa anafanana na Fiston Kalala Mayele mwenye ana goli ngapi Fiston?
Ana 14.
14.
Ya.
Huyu anafanana na mtu mwenye goli 14, goalgetter kweli kweli kutoka DRC Congo kwenye soka lake, na pengine labda anafikiria siku moja naye atakuja kuitwa kwa jina lake, lakini akifananishwa na Mayele. Kutoka hapa Estadio Dikecha Kinyerezi, au sio? Tunashangilia kama twende twende. Sawa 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 sawa. Kutoka Estadio Dikecha, mimi naitwa Ball Dancer. Kwenye kamera alikuwepo Inos Town kuhakikisha kwamba kitu kinakuja clear, yani kisafi. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Challenge umeiona, na challenge hii itatembea Dar es Salaam na mikoani pia kama tukijaliwa, au sio? Lakini cha msingi ni uwe goal getter. Unaweza kufunga kama Fiston Kalala Mayele ambaye tumepiga naye story leo, lakini yule ni Mayele copy. Nikwambie kitu kimoja, endelea kubaki hapo hapo Laxy TV. Kama huja subscribe, endelea kubofya na kusubscribe, kusambaza kwa maana ya kushare, lakini pia kutoa maoni yako. Asante sana. Chao.
Majirani!